Inajitosheleza kwa kila Mtanzania.
Ni mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makala ya Maji ni Uhai juma hili inamulika mafanikio yaliyofikiwa katika siku 365 za uongozi wa Chifu Hangaya kwenye sekta ya maji. Kama inavyoeleweka, Wizara ya Maji ina majukumu ya kusimamia sekta ya maji kwa kuhakikisha maji yanakuwepo kwa ajili ya matumizi ya kiuchumi na kijamii pamoja na mazingira. Kwa muktadha huo, huduma kuu zinazotolewa katika sekta ya maji ni pamoja na usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji, ubora wa maji na usambazaji wa maji safi na usafi wa mazingira mijini na vijijini. Waziri wa Maji Jumaa Aweso akiongea na vyombo vya habari jijini Arusha hivi karibuni kuhusu mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, alikaririwa akisema kuwa kazi nyingi zimeshuhudiwa kufanyika ili kufikia malengo yaliyowekwa, ikiwamo kuimarisha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa zaidi ya asilimia 95 katika maeneo ya mijini ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mama. Sisi kama Wizara ya Maji ametupa maelekezo mahususi, hususan katika kipindi ambacho anahutubia Bunge tukufu. Nikisimamisha kama waziri wa maji, akanieleza yafuatayo. Akaniambia yeye ni mama, hataki kusikia, hataki kuona Watanzania waishio vijijini, mijini wanateseka juu ya swala zima la maji. Na kama unavyotambua maji ni uhai, lakini waathirika wakubwa hususan ni wakina mama vijijini. Wakina mama wanatembea umbali mrefu katika swala zima la maji, kutafuta maji. Mheshimiwa Rais bado ameendelea kusisitiza kipaumbele namba moja kwake ni kuhakikisha Watanzania waishio vijijini na mijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini alikwenda mbali, hataki kusikia kuona ucheleweshaji juu ya ukamilishaji wa miradi ya maji. Hataki kusikia na kuona ubadhirifu katika swala zima la miradi ya maji. Hataki kusikia wakandarasi wababaishaji ambao wasiokuwa na uwezo wa kupewa kazi katika miradi yetu ya maji.
Maneno ya Waziri Jumaa Aweso yanapata nguvu kutoka kwenye simulizi za watendaji wa mamlaka za maji mkoani Mara na katika mji wa Mugumu.
Hivi sasa mradi huo unafanya kazi vizuri, wananchi wa Mugumu kwa mara ya kwanza wanapata maji safi na salama. Ukienda pale ukiuzia historia ya Mugumu maji yalivyokuwa, yalikuwa ni maji machafu, lakini hivi sasa ni maji safi na salama. Na kwa hilo tuishukuru serikali lakini na wizara kwa kutuamini MUWASA kuweza kutekeleza mradi na umekamilika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Lakini rai yetu tu ni kwamba wananchi waendelee kutunza chanzo chao cha maji ambacho ni bwawa la Manchira, lakini na kutunza miundombinu ya maji, kwa sababu serikali imewekeza hela nyingi sana. Kuhusu utendaji wa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa maji tumeona ameendelea kutoa sapoti kubwa sana kwa miradi mikubwa ya maji. Tunaona ameendelea kuleta hela, kwa mfano Musoma ametuletea hela, tumeendelea kutekeleza mradi ambao nasema kwa asilimia 85. Tokea ingia ameleta zaidi ya bilioni 2, lakini kuna fedha nyingine ambazo ameongeza pale kutoka kwenye hela za Uviko ametuletea milioni 609. Kwa hiyo hapo naongelea tu Musoma peke yake, lakini Mara nzima kuna hela nyingi zimeingia kwa zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba anaendelea kusapoti miradi ya maji na nia yake kwa kweli ni kumtoa mama ndoo kichwani, na hilo tunaona analifanya practical, yani hela zinakuja kwa sababu miradi ya maji inatekelezeka pale hela zinapokuja.
Kwa sasa niendelee kutoa shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita kwa kile ambacho tunaendelea kukiona kwamba kinakuwa kizuri, especially kwa wanamugumu au kwa wana Serengeti kwa ujumla, kwa sababu wilaya yetu ya Serengeti imefanikiwa kupata miradi mingi especially ya maji. Kwanza tunamshukuru mama kwa sababu kiukweli amekuwa na jicho la maji, na hatukuwa kwenye mpango ule wa miradi ya Uviko 19, lakini tulipata fungu kwa ajili ya maji. Mamlaka ya maji Mugumu au niseme kwa wilaya ya Serengeti pia tulipata kupitia miradi ya vijijini. Lakini mimi niseme tu urahisi ambao tumefanyiwa sisi especially Kwenye utekelezaji wa miradi ya Mugumu mjini. Kiukweli tushukuru kwa sababu kwa hapo awali alikuwa jambo rahisi sana ukiwa na mradi kupeleka proposal zako na ukapata fedha labda pengine ndani ya muda mfupi. Ilikuwa miradi inakaa muda mrefu sana, lakini kwa sasa tunaishukuru pia Wizara ya Maji, lakini pia tunaishukuru serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutufanikishia hii miradi hii. Sasa manake ni kwamba tunaona sasa angalau fedha inapatikana hata kama hatufanyi yote kwa pamoja, kwa sababu Tanzania ni kubwa, lakini kile ambacho tunakipata tu wana Mugumu tunashukuru. Mmojawapo ni mradi ambao niliuzungumzia hapo awali, huu wa kuongeza uzalishaji.
Hatua hizo zinawagusa wasakatonge wengi wa maeneo ya mjini pamoja na pembezoni mwa mji, kama wanavyoeleza baadhi ya wananchi kutoka maeneo ya Serengeti na mji wa Mugumu.
Kwa kweli maji tulikuwa na changamoto sana kipindi cha nyuma, lakini saa hizi tunashukuru tumepata maji, tunapata kwa wakati na ni maji mazuri. Kipindi cha nyuma tulikuwa na maji machafu ambayo tulikuwa hata hatuwezi kunywa, lakini saa hizi tunaweza kunywa na tunapata maji kwa wakati. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mkakati uliowekwa, hata tumepata chujio la maji, kwa hiyo sasa hivi tunapata maji masafi. Imetuboresha kwa sababu sasa hivi tunapata maji kwa wakati, hatupati maji machafu. Wakina mama sasa hivi tunaboreka, hata tunawahi makazi, maofisini. Mama anamwambia azidi kutuona wamama wajasiriamali kama sisi. Kwenye swala la maji sisi tunamshukuru sababu sasa hivi Serengeti tulikuwa tunapata shida, tunapata changamoto, tukienda visimani tunakatwa mapanga wakina mama, lakini sasa hizi hilo halipo. Tunapata maji nyumbani, anayeweza kuweka maji anaweka, lakini ile nani nayo, unajua wapo watu ambao hawana uwezo, kama zile nani wanazotupa za kuweka maji ni kubwa. Kwa hiyo inabidi waangalie kama watu wa vijijini, sio kama yani wasiweke, yani wao kama watu wa umeme wanaangalia huyu ni wa mjini, huyu ni wa ili watu wote wapate nini huduma.
Maisha yalikuwa magumu sana. Tulikuwa maji wa mama tunaenda maji usiku, tunalala kisimani, tunachota maji. Lakini sasa hivi huduma ya maji ipo, tunafua kama hapo nimefua nguo zinang'aa kweli. Tulikuwa tunarudi, tulikuwa tunatembea maji, tunaamka saa 8 tunarudi saa 6 ya mchana, tunaenda tunakaa kwenye maji mpaka tunarudi, tunapigwa na wanaume.
Huduma ya maji iko vizuri, haisumbui. Upatikanaji wa maji yanatoka kila siku. Zamani yalikuwa ndio hivyo yanasumbua, lakini changamoto hiyo imeshaisha. Sasa hivi ni maji masafi, wateja wetu wanafurahia huduma zetu. Sivyo ng'ombe watapita wanakunywa, watu wanapita wataoga. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwamba huduma ya maji tunaipatia hapa hivyo.
Pamoja na mambo mengine, lakini ulinzi wa vyanzo vya maji katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan nao umeendelea kufanyika kwa watendaji wa mabonde kusimamia sheria.
Kazi nyingine ambayo tuliyokuwa nayo ni kulinda na kudhibiti uchafuzi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo hili ni jukumu la tatu, na katika jukumu hili mara nyingi tunachofanya tunakuwa na vyanzo vyetu vya maji, tunaviwekea mipaka, tunapanda miti kuzunguka zile mita 60 kwa sababu tunazingatia sheria. Mita 60 zinapoishia tunaweka mipaka. Kwa hiyo hiyo mipaka tunaweka ni vigingi ambao tunafyatua, tunaita concrete, tunaziweka kwenye vyanzo vyetu vya maji kuzunguka mita 60 inapoishia ndipo tunaweka hivyo vigingi au mipaka. Lakini baada ya kuwa tumeweka mipaka, tunaweka pia tunapanda miti kwa maana ya kuweza kuweka mazingira mazuri yanayosaidia kwenye utunzaji huo wa vyanzo vya maji, kwa sababu panapokuwa na miti kuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Utapunguza evaporation, kwa hiyo manake utakuwa umetunza hivyo vyanzo vya maji. Lakini pia sio kupunguza tu evaporation, na pia mandhari, pia mazingira ya vyanzo vya maji inakuwa ni mandhari ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni ya tatu. Lakini kwenye hii kazi ya tatu pia tunaposema tunadhibiti uchafuzi wa vyanzo vya maji, kwa mfano bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria kuna viwanda vingi ambavyo vinavyotumia maji. Kwa hiyo maana yake wale baada ya kuwa maji yametumika, kuna maji hayo yanatakiwa yaachiwe yaende kwenye mazingira. Kwa hiyo ili tuweze kuwa tunawapa vibali sasa vya kuachilia yale maji, kutiririsha maji kuelekea kwenye mazingira.
Moja kati ya kazi zetu Ni kuangalia ubora wa maji katika maeneo yanayotuzunguka na kuwashauri mamlaka mbalimbali za serikali kuhusu mambo yanayohusu ubora wa maji, lakini pia hata jamii inayotuzunguka kuhusu ubora wa maji katika shughuli zao wanazotumia. Wale wanaochimba visima kujua maji yao yanafaa au hayafai kwa kunywa, lakini pia kuna shughuli zinazoendeleshwa humu za kiuchumi. Hususani maabara ya maji Mwanza tuna jukumu la kufuatilia ubora wa maji wa viwanda vyote vya samaki katika nchi ya Tanzania, na lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kipindi kile ambapo kulitokea matatizo kidogo ya kuuza minofu nje ya nchi. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo, moja kati ya hitaji ambalo liliibuka ni kwamba lazima nchi za kimataifa ziwe na uhakika na majibu yanayotokana na kazi inayofanyika maabara. Kwa hiyo ikaonekana kwamba maabara ya maji Mwanza inatakiwa ianze mchakato wa ithibati, na ilianza rasmi kwenye miaka 2010 na kufikia mwaka 2015 maabara ya maji Mwanza ikapata ithibati.
Mengine yaliyofanyika ni pamoja na uendelezaji wa miradi ya kimkakati, mojawapo ukiwa ni ule wa mpakani mwa Tanzania na Kenya katika mji wa Namanga.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa kutupendelea hasa katika mji wetu wa Longido na Namanga, kwa sababu hapo awali Longido ilikuwa ni shida kubwa upatikanaji wa maji. Watu walikuwa wanatembea na punda kwenda kuchukua maji kwenye makorongo, lakini baada ya hii awamu ya sita mliona wenyewe mama alikuja hapa kuzindua mradi wa maji kutoka Siha wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro, zaidi ya kilomita 70 hivi maji kutoka kule mpaka mji wa Longido tulipata maji, na mpaka sasa wakazi wa pale wananufaika na maji safi na salama na ya kutosheleza. Hapa hapo mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu akaliona kwamba kuna haja Namanga wapate maji safi na salama, na alielekeza kwamba tuhakikishe kwamba mji huo unapata maji. Kwa hiyo unavyoona hapa ni maagizo, tunatekeleza maagizo ya mheshimiwa wetu Rais ya kupeleka maji mji wa Namanga. Kwa hiyo muda si mrefu tu maji yatafika Namanga.
Si wema wa fadhila tusipomshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua sasa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Lakini tunavyozungumza tuko mpakani mwa Kenya na Tanzania, hatutasita pia kuwashukuru wenzetu wa Kenya. Tunao jirani mwema, wametusaidia maji kwa miaka yote ambayo tulikuwa tunaishi mji wa Namanga.
Kwanza ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huu mradi wa maji, kwa sababu wananchi wa Namanga kwa kweli tumeteseka kwa muda mrefu na maji haya, tukienda kutafuta maji nchi jirani ya Kenya.
Kwa mbali, miongoni mwa wapita njia akiwa na mifugo yake katika nyanda za malisho, ananidokeza hali ilivyo katika eneo la Orkesumet wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga ananieleza kinaga ubaga kuhusu hali ilivyo katika mradi wa maji Simanjiro ambao zaidi ya shilingi bilioni 41 zimewekezwa hapo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi mkubwa ambao ni mradi wa kimkakati wenye lengo la kuhakikisha wilaya ya Simanjiro na viunga vyake inamwaga maji kwa kiasi kikubwa.
Mradi wa maji wa Orkesumet umejengwa na kugharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nasema 100% japo tumeshirikiana na wenzetu kutoka Badea na OFID kwa mkopo wa masharti nafuu, fedha hizi zote zitalipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana tunasema mradi umejengwa kwa fedha za Tanzania, jumla ya shilingi bilioni 41 na milioni 500 ambazo serikali imechangia na wadau wa maendeleo wameikopesha serikali, ambapo fedha hizo pia zitalipwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu chanzo chake ni mto Pangani, eneo linaitwa Ruvu, na mto huo unatokea katika bwawa la Nyumba ya Mungu. Kwa bwawa la Nyumba ya Mungu yanatengeneza mto Pangani ambao unaelekea kule eneo la Korogwe na Pangani na kwenda baharini.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ni miongoni mwa viongozi wakuu wa nchi waliofika Simanjiro kwenye mradi wa maji katika maadhimisho ya wiki ya maji kujionea maendeleo ya mradi.
Hatuhitaji akina mama ambao kila siku napunda masaa 5 kwenda kubeba maji.
Asanteni sana na kazi iendelee. Sisi wote tunafahamu maji ni miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo yanagusa kila kiumbe katika sayari hii, na ndiyo maana Dira ya Taifa ya Maendeleo imelenga kila mwananchi kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa vijijini walau tufikie 85% na kwa mijini tufikie 90% itakapofika mwaka 2025. Sasa ili tuweze kufikia malengo haya, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele cha juu sana kugharamia miradi mikubwa ya maji, na mmemsikia Mheshimiwa Waziri wa Maji akiieleza miradi hii nchi nzima. Lakini pia kama serikali tumeendelea kuchukua hatua madhubuti kuimarisha sekta ya maji, ikiwa ni pamoja na kuendelea kulinda na kutunza vyanzo vya maji kupitia kwenye bonde za maji na mabonde, bodi za maji na mabonde. Lakini vile vile serikali imeendelea kukarabati na kujenga miundombinu mipya ya kusambaza maji pamoja na kuimarisha mifumo ya kitaasisi kusimamia sekta ya maji. Na hii ilikuwa ni pamoja na kuanzisha wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia